Umeondoka South Africa, uje urudi huku nyumbani au ndo safari ya Oman ukaunganisha?
Hamna, sikurudi tena Tanzania, nilipata kazi pale pale, maana baada nilitafuta sana kazi, baadaye visa yangu ikatoka. Mimi kama siku tu kama Mungu ikabidi nisalimie familia nyumbani na niwaambie nipo wapi, ndo nikaambiwa mbona unatafutwa sana? Yule mtu aliyokuambia masuala ya kazi anakutafuta, ikabidi nimtafute, akaniambia visa yako imetoka. Ilikuwa tarehe, visa ilikuwa ni tarehe 10 na ngapi? Yaani tarehe 16 ndo nilifika Oman.
Okay.
Yeah. Ya mwezi wa kwanza 2020.
Mwaka gani hapo? Okay.
Yeah.
See. So baada ya visa yako kutoka, ina maana uliondoka kuelekea Oman ukitokea South Africa.
Yeah, nilitokea South Africa kuelekea Oman.
Okay.
Nilipanda ndege pale paka Egypt, Egypt nikashinda kutwa nzima pale airport, kisha nikapanda ndege paka Oman.
Hapo uko na nani sasa kama unatoka South Africa mpaka Misri, Misri mpaka Oman, ulikuwa na nani?
Nilikuwa chini kwenye usimamizi wa Ali.
Ali.
Yeah.
Kuna kitu na Ali hapo unatuficha.
No, yani afu hata namba yake sina, ningetamani hata siku moja nikakutana naye nikamwambia asante, kwa sababu mimi nipo pale sina simu kubwa wala namba yake nilikuwa sina.
Kwa sababu umetuambia vitu vingi kidogo kuhusu Ali. Ukiwa Afrika Kusini, Ali aliwasaidia, amefanya tukio, aliwaficha kwamba hata kama kuna lolote linajitokeza basi limpate yeye kwa sababu yeye ndo mwenye tukio. Ishara mojawapo ya upendo na kujali hiyo. Lakini unasema Ali alikuwa anapokea watu kwa namna wanavyokuja, wanaotaka wanaume, alikuwa anawatafutia connection. Kwa lugha nyepesi, mimi ni tabia ambayo of course sikubaliani naye, alikuwa anauza watoto wa kike. Lakini wewe unasema kwako haikuwahi kutokea. Umepata nafasi ya kwenda Oman tena, Ali anahusika kwenye safari yako. Unadhani wewe ulikuwa special kiasi gani kwa Ali?
Mimi sikuwa special, kwa kila mtu alikuwa anafanya hivyo.
Okay.
Yaani kwa kila mtu. Yaani vile atavyoenda atakusaidia, ndio alikuwa anasaidia. Yaani visa yangu tiketi imetumiwa kwenye simu yake, akaenda akatoa photocopy, akanipeleka mpaka airport, mpaka terminal ya airport akaniacha, akaondoka. Yeah.
Tarehe 16 mwaka 2020, mwezi wa kwanza 2020, mwanzoni kabisa mwa mwaka, unaingia Oman. Life la Oman, maisha ya pale yalikuwaje? Na maana hapo ndipo pana mzizi mkubwa wa hiki kisa ambacho mimi nakifahamu. Nini kilitokea Oman? Maisha yako baada ya kufika Oman yakawaje? Aina gani ya kazi ulizokuwa unazifanya? Je, manyanyaso haya ambayo tunaambiwa huku kwamba kuna manyanyaso na nini, ukweli uko wapi sasa? Naomba utupe experience yako wewe ya maisha ya Oman.
Ukweli nusu bin nusu, kwa sababu manyanyaso hata Tanzania yapo. Tunaona wasichana kazi wananyanyaswa, tunaona Kenya wasichana kazi wananyanyaswa, mataifa yote manyanyaso yapo. Na siwezi kusema na Waarabu wote wana roho mbaya wananyanyasa wafanyakazi, hapana. Kuna wengine wanaishi vizuri sana, wanaishi kama familia, kama watoto zao. Kuna baadhi, yani tuseme baadhi ya mabosi wana hizo tabia. Yeah.
Ile kusema tunanyonyesha mbwa, tunapelekwa kufanya mambo vituko vya ajabu, mambo sio rafiki kule, wengine kuingiliwa ovyo. Hakuna ukweli wa hizi hadithi.
Siwezi kusema hamna ukweli au ni ukweli, kwa sababu unatakiwa utoe uhakika, kwa sababu hicho kitu umekutana nacho. Yeah. Kitu ambacho nilichowahi kukutana nacho ni binti kulisha paka wengi. Kile nishai kukutana nacho. Binti kutongozwa na watoto wa mabosi zake, yani kufosi, nishai kukutana nayo familia moja, anakuja anilalamikia mwenzangu, bosi wangu ananifanyia hivi na hivi, mimi nilimtia moyo mpaka pale nilipoona imekuwa swala la serious, nikamsaidia na kubadilisha nyumba.
Okay. Kulisha paka wengi kivipi?
Hey, na yani wewe kazi yako ni kuchukua chakula, kuna yani kama banda, yani mapaka wengi hawatembei wala nini, kazi yako kupeleka chakula tu.
Hao mapaka ni kwa ajili ya nini?
Na hapo ndio sijui sasa wenyewe wana kama wanawafuga, kama wana kazi nayo sijui. Hiyo nishai kushuhudia kwa macho yangu, jirani yangu alikuwa ni sijui mtu wa wapi, lakini sio Mtanzania. Alikuwa anaitwa Adija.
Akawa anafanya hiyo kazi. Unajua kule wengine baadhi Viswahili wanajua, kwa hiyo tunakuwa kama familia. Tukikutana kumwaga taka, kila mtu anamwambia mwenzie changamoto yake, yani kwamba mimi napitia hiki, napitia hiki. Unamtia moyo mwenzio, siku zinaenda.
Okay. Ilikuwaje sasa Oman na huo ujauzito wa maajabu ushafika kule? Kwa nini ujauzito wa maajabu? Maana kuna wengine naona comment anasema mnatupiga tu bwana, mtu umecheza zako afu unasema ujauzito wa maajabu. Wengine wanasema huyu alishatoa ujauzito anasema ujauzito wa maajabu.
Kabla ujauzito wa maajabu, Egypt nilitembea masaa 5 sikijui kituo, masaa 5 kituo sikioni.
Wewe
Masaa 5
Misri hapo umeshuka uende Oman,
ya Egypt. Nakuja kukuta kituo ni dakika ya mwisho kabisa. Naingia mimi kufanya kukimbizana na wale wahudumu wananisaidia kazana, yani ni dakika ya mwisho.
unatembea unazunguka hapo hapo au ilikuwaje?
Yani natembea ile Egypt nzima nilizunguka kituo sikioni.
Sio kwamba ni kwa sababu ulikuwa ufahamu kituo kiko wapi. Ni kituo gani kwanza? Ni tuseme airport au?
Ni airport kuna zile terminal A, B, B1 unaambiwa wewe unaona kabisa tiketi pale inasoma A fulani. Ukifika pale unaambiwa watu wanaenda so huko wanaenda huko. Unanyanyuka unaenda kituo kingine. Masaa 5 natafuta kituo.
Na kwenye tiketi kimeandikwa kabisa.
Na kwenye tiketi imeandikwa kabisa. Na mara mwisho ninaenda naona kabisa pale sehemu nilifika na nikaambiwa sio hapa.
Kwa mauzauza yalianzia kuanzia Egypt.
Ya Egypt mauzauza alianzia pale. Mpaka nafika Omani. Nilipofika Omani nikamkuta bosi wangu kaja kunipokea, ameandika jina la ukoo wangu Kilindo kwenye karatasi. Nikaenda pale akanichukua, tukaenda hadi nyumbani kwake, nikamkuta na watoto wa kike wawili, wa kiume mmoja, Saidi, Rahaf na Aisha.
Unakumbuka?
Yeah. Basi maisha pale yalikuwa sio mazuri sana, sio mabaya kutokana na vyakula sijazoea, lugha sijui. Yeah. Bosi wangu wa kiume alikuwa mzuri sana, watoto walinipenda sana. Madamu wangu ndo alikuwa na matatizo.
Kwa nini?
Kwa sababu sielewi za kwake mwenyewe, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye bosi wangu anafanya kazi wiki mbili nyumbani, wiki mbili kazini. Bosi akiwa nyumbani anakuwa mtu mwema. Akiondoka anaanza utawala wake ambao haupo nje ya ratiba ambayo bosi akiwa nyumbani. Yeah.
Hayo ni maisha ya Oman. Kwa changamoto kwa mwanaume ambaye ni bosi wako wa kiume haikuwepo, ila kidogo kwa mwanamke ndo changamoto ilikuwepo.
Yeah, ilikuwa ni changamoto kubwa kwa bosi wangu wa kike, mkali, yani anaweza kule Omani upepo, kuna kipindi kunakuwa na upepo mule, ile nyumba ni kubwa, unajua majumba ya Omani ni mikubwa. Mule ndani kuna mipela, kuna mitende, kwa hiyo upepo ukija unasomba yote inaleta huku kwenye viluva. Na ile nyumba ina kamera. Asubuhi cha kwanza lazima nifagie nyumba nzima. Akirudi saa 8 upepo ushapiga, majani amekuja huku. Anadai nifagie tena, jua linawaka. Haujafagia asubuhi, naambia angalia kwenye kamera kama sijafagia. Nakwambia usiniambie mimi niangalie kwenye kamera. Mimi ninachotaka ufagie sasa hivi nikuone.
Lakini ulivumilia.
Nilivumilia kwa sababu niliangalia sana kilichonipeleka. Sikuangalia sana changamoto.
Okay. Ujauzito wa maajabu ilikuwaje? Mimi hapa ndo ninapopataka nifahamu. Uliupataje huu ujauzito wa maajabu na kwa nini uliuita ujauzito wa maajabu?
Kwa sababu baada ukienda kule, kutoka huko unafanywa vipimo mwili nzima, ukimwi, kansa, sukari, sijui UTI, magonjwa yote ya hatari unafanywa vipimo. Nilifanya vipimo nikaonekana niko fresh, nikaondoka na kila kitu nilipimwa.
Ujauzito ulipimwa?
Mpaka South Africa mimi naondoka nimepima ujauzito sina. Kwa sababu pale uruhusiwi yani mfanyakazi yoyote kuondoka bila kufanya hivyo vipimo. Kwa sababu kuna gharama za mabosi ambazo wanatuma tiketi, afu ukishafika kule una ujauzito, nani atakurudisha tena kwenye nchi yako? Kwa nilivyofika kule bosi wangu akanichukua, akanipeleka hospitali, akanipima kansa. Kule unapigwa CT scan mwili nzima, yani wanakufanyia vipimo vya mwili nzima mpaka ugonjwa wa afya ya akili wanakupima.
Basi nilipoenda kupima vipimo vyote vikaonekana fresh, ila nikaonekana na mjamzito wa miezi 3.
Oman.
Oh man, aliyakuwa South Africa nimekaa mwezi mmoja na siku kama 13. Yeah.
Kwenye hiyo miezi yote tunafahamu mjamzito huwa hapati hedhi. Wewe ulikuwa unaona hedhi yako kama kawaida?
Kama kawaida. Naenda. Kwa nikaonekana mjamzito wa miezi 3. Ikabidi bosi wangu anirudishe kwa ajenti wa Tanzania anaitwa Dija, akanirudisha, nikaenda nikakaa ni mdada wa Kigoma. Akawa ananitafutia dai wake ili nipate hela, nipate tiketi ya kurudi Tanzania. Sasa
Hapo umekaa muda gani kwa yule bosi wako kabla kugundua kwamba una ujauzito?
kwa bosi wangu nikaa muda wa wiki 2. Ya, kisha alivyonirudisha kwa ajenti wangu nikakaa kama wiki moja hivi na siku kadhaa nikaingia period. Nikamwambia mbona mimi niko period afu naambiwa mjamzito? Na yule madamu wangu ambaye nilikuwa nakaa kwa sababu madamu wangu alifiwa na baba yake. Alafu kuna mama yao mtu mzima, wote wameolewa. Mule ndani kuna kaka yao, lakini yule kaka yao kaoa yule mwanamke hana mawasiliano vizuri na mama mkwewe. Kwa hiyo mimi nikaenda kukaa kama naenda kukaa na mtu mzima. Kwa hiyo madamu wangu akaambiwa huyu binti yupo hivi na hivi, akasema kutokana anataka nauli, mimi nitakaa naye mpaka itavotimia pesa ya nauli, tutamkatia tiketi atarudi Tanzania. Kwa hiyo madamu wangu siku anakuja anamwambia nataka pedi, alishangaa. Nataka pedi? Kwa si mjamzito? Naambia eh. Kwa hiyo hauna. Nikamwambia mimi sina mimba. Ikabidi awasiliane na ajenti wangu. Ambaye unaniambia huyu binti mjamzito mbona anaingia period? Ikabidi ajenti wangu anirudishe, akamwambia mrudishe. Alivyonirudisha ajenti wangu akampigia simu bosi wangu. Anambia wewe umenirudishia huyu binti umesema mjamzito, lakini mbona kaingia period? Basi akasema mimi ninavyo vipimo, hospitali haiwezi kuongopa. Basi ilivyotolewa yule bosi wangu kule, baada ya wiki 2 alinilipa, na yule madamu wangu pale nimekaa kama wiki moja na siku kadhaa akanilipa, akaniambia je, cha kufanya tumtafute ustazi. Akatafuta ustazi Kigoma huko, akaituma ile hela yote kwa ule ustazi, akasema sawa nitakufanyia dua. Akanifanyia dua, akachinja sijui mbuzi. Ya, ndo bosi wangu akasema hapa cha kufanya tuende tukapame kipimo kikubwa kama cha ultrasound kile cha kuonyesha kabisa. Nilivyoenda pale sasa ndo nikaonekana sina ujauzito. Ndo bosi wangu wa kwanza kabisa alionipokea akaja akanichukua. Kwa mara nyingine tena nikarudi kwake.
Hebu ngoja kwanza. Miezi 3 na unapata hedhi kama kawaida. Sasa umefika hapa kwa agent, wakaona wewe umeingia kwenye siku zako. Kwa nini wasirudi tena kwenda kupima kipimo ambacho kilionyesha ukiwa mjamzito?
Yani sikurudi kwa agent. Yani nilirudi kwa agent tu alinitafutia bosi mwingine akamuelezea kwamba usije ukampa kazi ngumu sana huyu binti, huyu ni mjamzito. Kwa hiyo mimi nilivyofanya kazi kwa madamu wangu, baadaye kuona kwamba namhitajia huduma nataka pedi, alishangaa. Akaambia mimi nimeambiwa wewe mjamzito, afu sasa hivi unaniambia unataka pedi kivipi? Ikabidi awasiliane na ajenti. Amuulize mbona umeniambia huyu binti yupo hivi na hivi, leo ananiambia hivi. Ikabidi ajenti aniulize kweli, nikamwambia ya kweli. Akamwambia basi mrudishe.
Ukarudi kwa agent.
Nikarudishwa tena kwa ajenti. Ajenti akamtafuta bosi wangu wa kwanza kabisa. Akamwambia wewe ulimfanyia vipimo? Akamwambia ndio nimemfanyia vipimo. Akamwambia mbona binti ana yuko period? Akasema yupo period eh. Basi mimi naomba nije nimchukue tukamchukue vipimo vya ultrasound kabisa ile ya kuonyesha tumboni kwake kote kuna nini. Tusende kumpima kipimo cha damu au cha mkojo. Ajenti wangu akasema sawa. Kwa hiyo bosi wangu alivyonichukua kwenda kunipiga ile ultrasound kabisa kuonyesha tumboni, akaambia tumboni hamna kitu. Ndio nikachukuliwa tena na bosi wangu nikarudi tena kwake.
Hukutoa ujauzito shu?
Sikutoa. Omani unatolea wapi na mimi mgeni? Sikutoa ujauzito.
Na vipimo una uhakika kabisa vilionyesha wewe ni mjamzito.
Na vipimo kabisa na mpaka kurudishwa kwa ajenti nimerudishwa.
Huyu ustazi wa Kigoma alikusomea dua akiwa huku Kigoma au alisafirishwa kwenda Oman?
La huko huko Kigoma. Yeah.
Na ishawahi kukutana ama ushawahi kupitia tatizo ama changamoto nyingine baada ya hiyo?
Saa 11 nikiamka kivuli kinatoka nyumba kubwa kinaingia jikoni.
Mtu aonekana.
Mtu aonekane. Nikawa namwambia ajenti wangu, ananiambia usimwambie Usiwaambie wenyewe. Kwa hiyo nilipambana, nilipambana, nilipambana mpaka ile hali ikaisha ya mauzauza, ikabaki mauzauza baina yangu mimi na madamu wangu.
Kilikuwa ni kivuli cha nini?
Kivuli, yani kama mtu anatembea hivyo, kama wewe unavyoona unavyotembea siku inakuja kivuli, ndio kipo vile.
Kilikuwa ni kivuli cha mtu.
Cha mtu kabisa.
Anatoka ndani anaenda jikoni.
Kinatoka ndani naingia jikoni, na ukifika kwenye kipande cha mlango unasikia kabisa mlango unafunguliwa na unajibamiza.
Huko jikoni ukienda hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha utofauti, aidha chakula au kitu chochote ambacho kimechukuliwa.
Hakuwahi kuchukuliwa chochote wala tofauti yoyote wala nini.
Au yalikuwa ni mauzauza ambayo wewe mwenyewe tayari ushakuwa labda na stress, maybe ni akili haikuwa sawa kwa wakati huo.
Kwa akili, yani mwanzo mwanzo Omani, huwezi ukasema kwamba akili yangu mimi ilikuwa sawa, kwa sababu wanachokiongea watu ukijui, hujui watu wanakuwazia nini, hujui watu wanakuongelea vipi. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye yani huelewi formula ya maisha yako kule yataishije, au watu wananichukulia mimi mtu aina gani, wananiwazia. Yani unakuwa ni mtu kama wa wasiwasi. Lakini kwa kusema kile kitu ni kwamba ni wasiwasi, hapana, ni kitu ambacho kilinisumbua si chini ya miezi 3.
Yeah.
Yeah.
I see. Da, pole sana, lakini kwenye hadithi yako na vitu vingi sana vya kujifunza. Najifunza na natizama vitu vingi sana. Kama shida, changamoto ziliisha Oman, kwa nini uliondoka na kurudi Tanzania na umerudi lini?
Nimerudi mwaka huu kwenye Idi ya mfungo 3, Idi pili. Nimerudi baada ya kuona tu sasa inatosha, nikaanza tena maisha mengine Tanzania. Nimemisi sana uhuru, amani iliyotawala katika taifa letu, maamuzi yale mwenyewe kujichukulia, kwa sababu Omani kila unaishi kwa maamuzi ya wao, kwamba akikwambia leo upike upike, ufue ufue, hamna kusema nimechoka, hamna kusema nimepumzika, hamna kusema leo nataka nile ugali, hamna. Yani utakula ambacho kile wao wanachotaka wewe kula kwa wakati huo.
Wakati huo.
Ukitaka utakula, utaki utokula. Kwa hiyo nilimisi yale maisha ya kujiamulia mwenyewe maisha, yani nikatamani sasa hii sasa huu utumwa unatosha. Yani nishaishi maisha ya watu na maamuzi ya watu sana, inatosha. Acha nikaanze maisha yangu mengine yaendelee. Yeah.
Sawa, umefika Tanzania. Maisha uliyoyatarajia umeyakuta?
Maisha niliyotarajia nimeyakuta, nimekuta Tanzania imebadilika sana. Nilivyoiacha sivyo na nilivyoikuta. Nimekuta watoto wangu wamekuwa sana. Watoto wamekuwa sana, marafiki, jinsi watu wanavyochapa kazi na kuamini katika taifa letu, kila kitu kinawezekana.
Okay. Naamini unakutana na mabinti wengi wanakuuliza, wanatamani kufahamu, wape njia, ulifikaje South Africa, ulifikaje Oman na mambo kadha wa kadha. Binti anayekutazama sasa, kwa kumalizia, una kipi cha kumshauri yule ambaye ana ndoto ya kwenda kufanya kazi nje?
Kwenye swala la kumshauri mtu, kama yani ndo kama naambiwa sasa hivi ni mshauri binti wa Kitanzania, naweza nikamshauri afocus sana Tanzania. Lakini binti mwingine atakwambia mbona alienda? Anapenda mafanikio wenzie, sijui ni nani. Na kama wewe unataka kwenda Omani, basi nenda, hakikisha una Mungu.
Pointi kubwa hiyo.
Ehe, hakikisha una Mungu. Hakikisha umeibeba imani ya kutosha na subra usiache.
Kwa nini?
Kwa sababu maisha ya Omani yanahitaji Mungu, kuamini Mungu. Yaani uamini kwamba leo nikiamka Mungu ananifanyia hiki. Umeelewa? Mimi niliamini sana Mungu. Nilimweka Mungu mbele. Sometimes mwingine nilikuwa nakutana na vitu ambavyo mpaka nikawa naishi sasa hapa ni mwisho wa maisha yangu. Lakini niliamini Mungu. Nilikuwa nakaa namwambia najua Mungu umeniahidi kwa nitakuja na nitarudi. Kwa hiyo naamini katika hiyo ahadi yako. Kwa hiyo niliamini kabisa natoka Tanzania naenda kutafuta, ila nitarudi Tanzania nikiwa hai. Kwa hiyo kila gumu lilikuwa likinikuta namwambia Mungu, naiamini ahadi yako na naamini utaitekeleza. Haijalishi nitapitia magumu kiasi gani, nitanyanyasika kiasi gani, Maumivu mangapi atanipitia, lakini mimi na imani ipo siku nitarudi nyumbani nikiwa mzima wa afya na nitakutana tena na familia yangu. Sio binti wa Kitanzania, unataka kufanya kazi Oman, hakikisha unambeba Mungu vya kutosha, imani na subra, kwa sababu subra ni kitu muhimu. Na cha mwisho kabisa, kaangalie kilichokupeleka. Yeah. Yaani usishurukishe na kitu chochote kile. Kwamba kimekupeleka kazi, fanya kazi. Kama miaka 3 4, piga kazi. Achana sijui mtu kakutafuta, mimi nalipwa 120, wewe unalipwa riali 70. Ah, wanakunyanyasa. Au mimi napewa hiki. Ni upotofu wa madada kuwapotosha wenzao, kuonekana wao wanalipwa sana au kuonekana kwamba wewe utendewi haki za msingi na bosi zako wao ndo wanatendewa haki za msingi. Waarabu wote itikadi zao za wafanyakazi ni zile zile. Utaamka saa 11, utalala saa 8 au saa 9, utaamka saa 10 ya jioni, utafanya kazi mpaka saa 5 au saa 6 za usiku ndo utalala. Hakuna mtu anayelala saa 2 Oman. Asije kuambia mimi saa 2 tu nimelala, no. Hakuna anayefanya anaosema mimi ninaumwa kwamba nimeambiwa na bosi wangu nikalale, hamna hicho kitu. Wewe umeingia mkataba wa every day, unaumwa utafanya, usifanye, utaumwa, yani utajua wewe kubadeni baina ya ugonjwa wako na kazi za watu.
Kwa sihangaike.
Wasiadaike na kitu chochote, kimekupeleka kazi, fanya kazi. Ukiona amekuzidi, ubalozi upo. Rudi nyumbani. Kuna time inatolewa msamaha, ubalozi unatoa msamaha kabisa. Anayetaka kurudi, ruksa. Kuna email pale, unaingia namba, unapiga, toa sababu maalum, unatoa, inatumwa ujumbe kwa bosi wako, kishapokea, unarudishwa Tanzania bure.
Nadhani ni ushauri mzito sana na wa msingi kuuzingatia huu. Tamaa sio kitu kizuri kama dada yangu alivyosema hapa. Kama kilichokupeleka ni kazi, we nenda akafanye kazi. Achana na tamaa, achana na kuyumbishwa na maneno ya watu kama alivyosema. Mwisho kabisa, Shu, yawezekana umepata rafiki mpya leo kupitia video hii ambaye anakutazama sasa. Mitandao yako ya kijamii unapatikanaje, na yeyote ambaye angependa mbadilishane mawazo, au pia yawezekana kuna kazi anataka kukupatia au tayari ushajimudu tena baada ya kufika Tanzania, namna gani anakupata kwenye mitandao yako ya kijamii na namna ambavyo unaweza mkawasiliana?
Mimi mitandao ya kijamii natumia Shumane, FB natumia Shu Binti Gaddafi. Naomba sana Watanzania, ndugu jamaa na rafiki wanisapoti. Sasa hivi naingia kwenye mambo ya sanaa, sio wataniona kwenye movie, tena movie kubwa zinazotrendi mjini. Nipo, wataziona kazi zangu, wanisapoti kama Mtanzania mwenzao, dada yao, mdogo wao. Nawakaribisha. Namba zangu za simu kwenye akaunti zangu zipo, kwenye bio nimeweka, wanicheki. Anayetaka ushauri nitamshauri, anayetaka kuwa rafiki atakuwa rafiki yangu. Hivyo yani.
Okay. Sawa, tulikuwa na Shu Money. Nadhani kuna mengi sana ameyazungumza kwenye hii video. Hebu jaribu kusikiliza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata kuelewa, tofauti na wale ambao mtu una comment bila kutazama mwisho. Lakini kama kuna lolote tumekukwaza kwa namna yoyote ile, sisi ni binadamu bwana, tuwie radhi, lakini lengo letu halikuwa kukuumiza wala kukukwaza, ni kujaribu kubadilisha na mawazo, kuambiana namna gani maisha yanaenda, lakini pia kuelezana baadhi ya fursa ambazo ziko nje ya maeneo tuliyopo. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, Instagram pamoja na Facebook page yetu, jina ni Hatua TV. Mpaka muda na wakati mwingine, Hatua TV with you everywhere.